Hello, nimerudi tena yule yule mama wa kujidai. Mwendo wangu ule ule, mimi waga natiririka tu. Sina hata shida mtoto wa watu mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeonana tena, tumekutana tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha kufundishana na kuelekezana mambo ambayo hatuyajui.
Baba tusamehe, tumelewa.
Sasa leo nimekuja na kitu kimoja ambacho mimi sio mwelewa sana na hivyo vitu, lakini mara nyingi napenda kuzungumza vitu ambavyo mimi ninavyovifahamu katika uelewa wangu niliobarikiwa nao na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa barakatuh.
Dunia kuna watu wanabo.
Kitu gani hicho? Katika hii dunia ya leo kuna vitu vingi sana. Vitu vingi ambavyo naweza kusema kwamba baadhi ya watu wengi hatujuagi. Kwanza kuna matabaka matatu katika hii dunia. Kitu cha kwanza, kuna watu wanaga muda kabisa wa kupata muda wa kuseksi. Kuna watu hawanaga muda kabisa hata kumtongoza mwanamke. Kuna watu hawanaga muda kabisa hata kama na mwanamke kumwambia kwamba mwanamke wangu mimi leo najisikia. Hao watu wapo. Alafu pia kuna watu ambao wapo watu ambao wale ma professional, ma genius, wazee wa masturbation. Hiyo kitu imeingia sana. Sasa huyo mzee wa masturbation huyo nafika tu atamani tena mwanamke. Hata kutongoza, anaweza kaa na wewe, anaweza kaa na mwanamke, alafu mwisho wa siku amkala mkanywa mkamaliza kila kitu hivyo, kafika tu chumbani kapiga story afu akaondoka. Akaibua kitu chochote tu kile cha kufanya wewe yeye asifanye kile kitu tunachokitarajia. Sasa nitakuja kutoa madhara ya kuto kufanya mapenzi. Madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu amini kwamba mpenzi mtazamaji au mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo, huu mwili kuna vitu ambavyo vinatakiwa vitoke katika mwili na kuna vitu ambavyo vinatakiwa mwili upokee. Umeelewa? Na mwili huu unaweza ukamtengenezea kumkuza mtu. Kwa nini kizungumza hivi utanielewa? Sawa sawa na msichana ambaye, binti ambaye ameanza kukua, ameshakuwa tayari ameshabalee. Sasa huenda kuwa ameshakuwa bikira ile ameshatoka, labda alitolewa na mwanaume, si ndio? Sijui kama kuna bikira ambayo inatoka hivi bila mwanaume kumwingilia mwanamke, mimi sijui. Hapo baadaye nitakuja tutaongea vizuri, au nitafuatilia nitajua. Mimi sio mjuzi sana haya mambo, ila niko tu kwa ajili ya kukupa na kukuelezea madhara ya kutokufanya mapenzi kwa muda mrefu. Madhara yake yanakuwa ni makubwa sana, yanakuwa ni mabaya. Dalili ya madhara haya ambayo naenda kukwambia ya kutokufanya mapenzi au kutoa zile sperm nje, dalili zake kama umeelewa utaelewa kwamba okay, Tili aliongea dalili ni hizi au madhara yake ni haya. Kitu cha kwanza, mwanamume ambaye afanye mapenzi au mtu ambaye afanye mapenzi mara nyingi sana, kitu cha kwanza anakuwa na tatizo moja, anakuwa na hasira sana. Cha pili, anakuwa ni mkali mkali. Cha tatu, anakuwa anapenda sana kucheka. Hasa kwa watoto wa kike inakuwaga hivyo, anacheka sana. Alafu cha nne, anakuwa ni mtu ambaye anaongoza kwa kuchafua nguo zake za ndani. Anaongoza. Yaani huyo anakuwa anajipa hasara yeye mwenyewe kwenye maji na kwenye sabuni, na kujaza ile dustbin ya nguo chafu za ndani inakuwa ni nyingi. Alafu pia anajisababishia infection, malazi katika mwili wake. Malazi hayo yanakujaje? Unapokuwa ufanye mapenzi, zile mbegu zinatakiwa zitoke nje, yani ufanye tendo la ndoa, mbegu zile hazitoki nje. Kumbuka ile ni kitu kimoja muhimu sana inatakiwa kitoke nje. Ndio maana kuna mijitu inapiga masturbation. Alafu ikishazoea masturbation, jitu la namna hiyo, wakienda kufuck na mwanamke hawezi paka afanye masturbation kwa muda mrefu sana, na hata yule mwanamke hata enjoy, yani atafanya tu afanyeje. Kwa hiyo kuna masturbation za aina mbili. Kuna masturbation mtu anapiga tu masturbation, atamani hata mwanamke, yani hiyo ndio starehe yake. Unakuta ana simu hapo anaangalia zile picha za ngono zile, huko anapiga masturbation, au anaenda chooni utasikia tu milio. Kuta jitu lingine ghafla tu, jana alikuwa naye mzima, leo anakwambia bwana, mguu wangu umeumia bwana, nimeamka goti limevimba. Kumbe uko chooni huko masturbation imemuingia. Kwanza anaangalia ile picha ya ngono, akitoka hapo anaenda chooni.
Chooni ile sasa hivi kuna mafuta ya nazi. Yalizoeleka kuwa na watoto wa kike mafuta ya nazi yalizoeleka, ukiingia ndani unakuta kuna mtoto mafuta ya nazi ya mtoto, wengine wanapaka kwa ajili ya mwili au nywele. Lakini bwana, kwa wale ambao ma professional wa kupiga masturbation, utakuta mtoto wa kiume ana mafuta Baby Johnson, ana mafuta Baby Care, ana mafuta ya nazi ya original, parashuti, yani ana mafuta vyote vile vilainishi. Chooni kwa shule anapenda. Anaenda na sabuni za design tatu. Anapiga mambo yake. Nakuta paka linaanguka, naenda anajigonga kwenye tiles, kwenye ukuta, afu nakuta mguu unamuuma. Kesho ndio, bwana jana nilikuwa na mzimu, bwana nilianguka. Nafikiri kaanguka angukaje? Hivyo, sawa. Afu kuna masturbation ambayo mtu anapiga masturbation, anamfaki mwanamke, uko anapiga, hawezi kumfaki bila kufanya masturbation. Hiyo huyo anaelewa kwamba nisipokaa muda mrefu bila kutoa hizo mbegu inakuwa ni shida kwangu. Shida yake ni kwamba sasa, je, inakuwaje kwa wewe ambaye ufanyi kabisa? Kabisa, yani ufanyi kabisa. Kwanza utakuwa na michunusi mingi. Utamaliza madawa na madawa. Michunusi inakutoka kama yote. Alafu kitu kingine unakuwa unatokwa na jasho baya. Jasho linatoka mpaka linaweka alama kwenye shati hivi, nikauka. Alafu unakuwa ni mtu ambaye mapigo yako ya moyo yanaenda mbio. Alafu unakuwa ni mtu ambaye ukikaa kidogo labda katika story watu wanazungumzia habari za mapenzi, wewe uko tayari ushaloa. Utu unakuwa unakutoka mwingi. Ujue hapo kichupa kimejaa mjomba. Kwani wale makahaba si wapo? Lakini mwingine hata hana hata muda kwenda kwa kahaba. Unaelewa? Sasa hiyo pia unajitengenezea kitu kimoja. Ukija kumpata mwanamke, ukienda tukifanya pap, shughuli imeisha. Hapo unaanza kudharauliwa mtoto wa kiume. Unaonekana una shughuli. Yaani wewe huna shughuli. Sasa mwisho wa siku unakuja kuwa kama mbuzi wa shughuli. Huna shughuli. Yaani wewe mbuzi umetolewa huko zizini bomani, umewekwa pale kwenye nyumba, anasubiri mchinjaji aje achinje, basi naye anatulia tu. Utamwekea hata majani. Sometimes unakuwa huna hata haja kumwekea majani kwa sababu si unajua atachinjwa muda wote. Sasa kwa nini wewe mwanaume unakubali kuwa mbuzi wa shughuli? Kwa nini mwanaume unakubali kuwa mbuzi ambaye unasubiri kuchinjwa watu wakukule? Usikubali. Hayo ni madhara makubwa sana ambayo nimekuelezea. Unakuwa na hasira, mapigo yanaenda mbio, unatokwa na jasho ambalo linatoa harufu mbaya, una sweat kila wakati, unatokwa na chunusi muda wote, afu sasa unakuwa unamaliza sabuni, unaingia hasara ya maji, sabuni, kufua kila wakati, unamaliza nyama za umo kwenye kucha umo pembeni pembeni, kwa kitu ambacho kidogo sana ambacho ukijui, hayo ni madhara yake. Lakini unapokuja kufanya ile tendo, unaenda unatoa. Sasa wakati mwingine mnaharibu hadi harufu kwenye vyumba vya watu, hizi kwenye guest mnapoingia wanaume. Naongea na wewe mwanaume ambaye mwenye tabia hiyo, hadi chumbani kwako mwenyewe unapaharibu, chumbani kwako unapaharibu, wewe mwenyewe unajiharibia, unajitengenezea hadi fungus kwenye mapaja, unakuwa na fungus mpaka natoa unga unga kwenye korodani, natoa unga unga. Zile nywele za huku zile, hizi nywele za huku chini, yaani nazungumza hizi sasa za huku chini hizi zinaenda kubadilika rangi na kuwa rangi ya brown, zingine zinakuwa mpaka zina chunusi. Ukienda kujisafisha lile dude linalia kwa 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 mpaka chumba cha jirani mtu anasikia, yanakomaa. Kutokana nini? Ile mbegu ambayo iko kule ndani inakuwa sasa kama inaenda kurutubisha yale manywele yako. Alafu sasa virutubisho vinazidi sasa, vinaenda kufanya kukomaza. Mwisho wa siku mwanaume unakuwa unanuka. Bali madudu yamebadilika rangi, yamekuwa paka rangi ya chunusi. Unaga hata humu, unakuwa paka rangi ya chunusi humu, mtu akinyanyua kwapa huku. Asili yake nywele ya mwanadamu ni nyeusi. Sasa wewe inakuwaje inakuwa paka rangi ya inakuwa kama chunusi chunusi fulani zimekamuliwa, afu hujaimalizia kuikamua. Nywele zinakuwa hivyo, nywele zako zinakuwa hivyo, zako zinakuwa hivyo kweli, afu nakuta wewe ni mvivu kukata. Sasa siku ndo nasema ngoja nikafanya ile tendo. Yaani hizo mbegu zinazotoka, zinatoka mbegu mpaka zina makoko makoko, zina harufu mbaya. Zigo hilo. Cream si cream, rangi yake tena inakuwagaje ujue nikwambie mpenzi mtazamaji, inakuwa kama ile rangi ya samri ya maziwa, yale maziwa mazito mpaka imeweka samri. Yaani samri kabisa. Hizo mbegu ndo zinatoka hivyo afu zinanuka vibaya mno. Zinanuka sasa ndo unakuta una sex na mwanamke afu bila salama, unamwagia, unamchafua, afu unamtengenezea harufu mbaya mwenzio, inatoka mpaka zina magamba magamba kama meusi meusi, yani kama jungu la ugali ambao ugali ulianza kuungua, afu baadaye ikaja makoko makoko, sheka maji na ganda ganda meusi meusi. Hivi kweli mtoto kiume unakuwa hivyo? Hiyo hayo ni madhara ambayo sio mazuri kwako wewe. Yanaenda kuharibia nywele zako, unakuwa kama chunusi, unatoka chunusi, unakuwa na jasho linanuka vibaya, unakuwa unatoka machunusi machunusi, ngozi inakakamaa, afu unakuwa na matatizo, hata uwezo wako wa kufikiri unakuwa mdogo. Unaweza kufikiria kitu lakini usilipatie solution kwa muda ambao sahihi. Hiyo ni kitu kibaya. Kwa hiyo tujitahidi, Huu mwili kuupa haki yake muda mwingine, hata kama una muda, jitahidi kutenga muda. Muda upo na inawezekana. Sawa sawa, nishasema toka mara kwanza, hata vipindi vyangu mara kwanza huwaga naongeaga tuishi kwa muda, panga vitu vyako kwa wakati, kwa sababu hata tendo nalo linahitaji muda na wakati. Kwa ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, hayo madhara ambayo nimekuambia hayatakukuta, na kukutana na mwanamke atakuheshimu, kwa sababu hautakuwa kama mbuzi wa shughuli. Sawa sawa, hautakuwa kama kuku, bali utakuwa mwanaume mkamilifu. Umeelewa? Na hizi masturbation pia sio nzuri. Usikubali ukapiga masturbation mbele ya mtoto wa kike. Hii inaonyesha wewe madhaifu yako, na mtoto wa kike pia akapata njia ya kukudharau, kitu ambacho sio kizuri. Tujitahidi kuwezeshana, tujitahidi kupeana vitu ambavyo vinastahiki. Jitahidi kuupa mwili wako kitu kinachostahiki. Usikubali kubebesha mzigo mwili wako kwa mzigo ambao unatakiwa utoke, afu muone wenyewe unakuwa unakukuzia, haitakiwi. Wakati mwingine unakuwa hata mwili wako unakuwa usoni unakuwa vidude fulani vinachomoka chomoka. Unajua kutana na mtu wa namna hiyo, mpenzi mtazamaji, vidude vimchomoka chomoka chomoka chomoka, huyo mtu sio mfanyaji sana. Hayo ndo madhara yake. Asante kwa kunitazama, tutaonana wakati.